Vitabu vya mwanzo kabisa vya Mwalimu Nyerere hivi, Enzi ya Ujamaa na Kujitegemea. Hii ni kitabu cha maisha yake, ni vitabu vitatu hivi, na mimi nilihusika kwenye kitabu hiki. Walikuja, kilichapwa, kiliandikwa na aliyekuwa anaongoza timu ya waandishi alikuwa ni Profesa Issa Shivji, na alikuwa na Profesa Saida Othman na Dr. Ngwazi Kwamata kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Walikuja kwangu kutaka niwaeleze siku za mwanzo za Mwalimu Nyerere hapa Dar es Salaam zilikuwa vipi. Kitabu hiki Maisha na Nyakati za Abu Said. Historia mwanzo iliandikwa ilikuwa imeacha watu wengi, ndio watu kama kina Ali Mshamo hawamo. Mimi nikakaa nikaandika, nimejitahidi kuandika kila aliyehusika katika harakati za kupigania uhuru wa Tanganyika kuanzia 1924 mpaka siku ya 61 9 Disemba tunapandisha bendera yetu. Hiki huyu kijana huyu amefanya kazi nzuri sana, Mwingereza huyu. Huyu alikaa Butiama fanya utafiti kuhusu maisha ya Nyerere. Hiki hapa kitabu cha Rais Ali Hassan Mwinyi, kitabu kizuri vile vile. Na hapa sasa ni mkusanyiko wa vitabu vingi, na vitabu vya Nkrumah na vitabu vya historia ya Zanzibar. Hapo sijapanga vizuri, hivi hapo, hivi hapa utaona kuna kitabu kipya sasa hivi, lakini unaona hapa hichi kitabu cha Ali Migeo. Huyu ni katika watu waliopambana na Uingereza kwa damu na jasho. Huyu alifungwa miaka 3, na kama sikufungwa mwaka wa 53, huyu angekuwa katika wale watu 17, labda angekuwa wa 18 katika wasisi watano, lakini tano inaundwa, yeye yuko jela. Huyu anaitwa Peter Bwimbo. Huyu alikuwa mlinzi wa Mwalimu Nyerere. Kaandika na historia yake ya vipi kwa mfahamu mwalimu. Hiki historia hii historia kwa heri koloni, kwa heri uhuru. Kitabu hiki historia ya mapinduzi, maisha yangu, Hamis Abdalla Ameir. Na kuna kitabu kingine maarufu cha Al Muhsin Barwani. Hapa sikione kiko wapi? Kiko cha Al Muhsin Barwani, Conflicts and Harmony in Zanzibar. Hiki hapo bwana. Hivi vitabu muhimu sana katika historia ya Zanzibar na Tanzania hiki. Alafu hiki Kwa Heri Koloni, Kwa Heri Uhuru. Hichi kitabu ndo kilifungua mlango wa wale ambao wanasema wamepinduliwa na wao wazungumze nini kilitokea hiki. Ama hapa vitabu vingi vya historia vipo, na kuna kitabu kipya kimetoka majuzi tu, hicho lazima tukizungumze. Hebu angalia pale kile kitabu, kuna kitabu kimetoka kama wiki 2-3 zilizopita cha Baraza ya Majestic na Machinjioni kwa Bamkwe. Kitabu hiki tulikuwa mimi ndio nilikuwa kazi ya kufanyia pitio, lakini kama vile kesho tunataka kufanya uzinduzi wa kitabu hiki, tukapata barua kutoka BAKIZA, Baraza la Kiswahili la Zanzibar, kuwa tusimamishe uzinduzi mpaka kitabu kipitiwe. Na sasa ikawa kama vile imesimamishwa na tukaendelea hivi katika mtandao. Unajua siku hizi kusimamisha neno lote la kuandika kitabu kusimamisha, tukaenda mtandaoni na kimepata publicity, yani watu wengi wamekijua, na tulifanya video moja. Sasa hivi nadhani inakwenda watu labda 60,000 walipita kusoma ilopitio kitabu hiki. Kaandika Ibrahim Mohamed Hussein, anaeleza yale mateso yaliyopata machinjioni kwa Bamkwe katika jela ya Kiinua Miguu Zanzibar.
Kitabu kizuri sana, na mpaka leo bado Zanzibar hakijazinduliwa, na tunategemea, tunasikiliza serikali itasema nini au wabakiza watasema nini. Wakitupa ruhusa, tutakizindua kitabu hiki. Ni kitabu maarufu sana kwa sasa hivi.